Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya utukufu na cheo cha mwezi huu wa Ramadhani ni kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani iliteremshwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara aya ya 185, Bismillahir Rahmanir Rahim, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Ndani ya mwezi huu katika usiku wa Lailatul Qadri ndio iliteremshwa Qur'ani yote mpaka katika Baitul Izza kwenye uwingu wa dunia ikiwa kamili. Kisha kutoka pale ikawa inateremshwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vipande vipande kutokana na matukio yaliyokuwa yanatokea na kujibu maswali yale ya mazungumzo ya watu. Pakitokea jambo ndio kinatoka kipande pale, Malaika Jibril analeta kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo moja ya cheo ambacho mwezi wa Ramadhani umepata ni kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani. Na sisi tunatakiwa ndani ya mwezi huu kwa kulitambua hilo tukamatane na Qur'ani. Ambaye haijui Qur'ani atumie muda huu kujifunza Qur'ani aijue. Ambaye anaijua Qur'ani kusoma atumie muda huu kujua tafsiri, maana, ili ajue yaliyoamrishwa ayafanye na yale yaliyokatazwa ayaepuke, akae nayo mbali kabisa. Kwa kadri ya kujenga mahusiano mazuri na Qur'ani, na tukiwa tumo ndani ya funga ya mwezi wa Ramadhani, viwili hivi, yani Qur'ani na saumu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia vitamuombea mja, vitamuombea ile shafaa, uombezi wa kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Na anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiyamu wal Qur'an, funga na Qur'ani, yushafiani lilabdi yawm alqiyama, viwili hivi vitamuombea mja siku ya Kiyama. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema funga itasema, nilimzuilia chakula chake, nilimzuilia matamanio yake mchana wa Ramadhani. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu nakuomba na muombea umsamehe. Qur'ani nayo itasema, nilimnyima usingizi huyu, akikesha usiku kusoma Qur'ani, kunisoma, nilimnyima. Kwa ajili hiyo namuombea Mwenyezi Mungu msamehe. Hayapatikani haya kama mahusiano yetu na viwili hivi si mazuri. Kwa hivyo kama tunavyokamatana na funga, tukamatane na Qur'ani kwa kuelewa kwamba mwezi huu wa Ramadhani una sharafu ya kuwa ndio mwezi ndani yake kuna funga, lakini kuna sharafu ya kuwa ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Na viwili hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tukishikana navyo kisawa sawa vitakuwa ndo vya kutuombea siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakaoombewa na Qur'ani na funga siku ya Kiyama. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo manne. Mambo manne haya yote inawezekana ikawa mimi na wewe tumejaaliwa kuwa tunayo, na kwenye mambo haya yakipatikana ukakutana nayo ukayatumia vizuri, inakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. La kwanza, funga ya Ramadhani ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam membari yake alikuwa akipanda kuzungumzia ilikuwa na ngazi tatu. Siku moja akaonekana anapanda zile ngazi, lakini alipanda ya kwanza akaitikia amin, akapanda ya pili akaitikia amin, akapanda ya tatu akaitikia amin. Alipomaliza akaulizwa alikuwa anaitikia amin kwa dua ipi, ilikuwaje mpaka akawa anaitikia vile? Akasema alinijia malaika Jibril akaniambia hivi, amepata hasara na ameangamia yule ambaye atadiriki kuipata Ramadhani halafu akakosa msamaha wa Mwenyezi Mungu. Aliposema hivyo malaika Jibril, Mtume anasema nikaitikia amin, kwa sababu alimwambia sema amin. Anasema kwenye ngazi ya pili akanambia amepata hasara na ameangamia yule ambaye atawadiriki wazazi wake wawili au atamdiriki mmoja katika wazazi wake, kisha akakosa kuingia peponi, akakosa na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sema amin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikasema amin. Tatu akamwambia amepata hasara na ameangamia yule ambaye Mtume anasema mimi nikitajwa mbele yake, natajwa mbele yake na yeye haniswalii. Jibrili akamwambia sema amin, na Mtume akaitikia amin. Haya ni mambo matatu: funga ya Ramadhani, wazazi wako wawili au mmoja, na Mtume kutajwa mbele yako kisha ukamswalia. Matatu haya ukiyatumia vizuri mambo yako yako sawa sawa. La nne ni lile kwenye ile hadithi aliyoisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba saumu na funga vinamuombea mtu, lakini sehemu nyingine akasema kwamba Qur'ani hii yenyewe ni yenye kuombea, na si hivyo tu, lakini pia yenye kukubaliwa maombi yake, na kwamba mtu akiifuata basi qadahu ila aljanna, inamuongoza katika pepo. Kwa hiyo ni mambo mane. La muhimu sana ni sisi kuyaangalia haya.
Inawezekana ikawa wewe Mungu kakujalia wazazi wako wawili unao, kisha na Ramadhani ndo hii tumeipata. Tumia vizuri uwepo wa wazazi wako kwa kuwatendea wema, kutekeleza wajibu wako kwao, na wakati huo huo ukiitumia vizuri Ramadhani kwa kufanya wingi wa ibada, ili usiwe miongoni mwa waliopata hasara. Inawezekana pia kuwa wewe pale unapokaa anatajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikubali Mtume atajwe ukakaa kimya. Yoyote anayokuambia kwamba Mtume akitajwa ukae kimya hakutakii mema. Amri ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haikusemwa mara ngapi wala haikusemwa wapi, lakini akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unatakiwa umswalie, usipoteze fursa hiyo. Na la nne, la sisi kushikamana na Qur'ani. Tukiyakamata haya vizuri, tutakuwa tuko kwenye mstari ulio wa sawasawa na Ramadhani yetu itakuwa yenye tija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.